Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, leo tena nipo kwenye makazi ya MZEE Kilinge hapa, nimemtembelea ili kuja kupata mawili matatu hapa kutokana na nini timu imesafiri, ilivyoondoka, ilivyofika, anazo nyeti sana anazoniambia mpaka saa hizi hapa. Ndipo nilipofika nyumbani kwake kumtembelea, ghafla tu nikamkuta amepumzika hapa maeneo, amejiachia ili niweze kufanya naye maongezi mawili matatu. Kikubwa ni kusubscribe na kucomment na kulike ili kuendelea kupata madini ya MZEE Kilinge. Habari yako MZEE Kilinge?
Bwana safi, mambo vipi?
Bwana, leo nimekuvamia nyumbani kabisa, naona umeshiba, afu furaha iko nyingi kutokana na ulivyoniambia wa kimataifa wameshaondoka, wametua. Yaani baada ya kuondoka wako angani na wametua. Ni kipi unachonihabarisha ili wanahabari wa Rama White TV wapate kujua kwa kina kabisa uondokaji wa timu na mazoezi ya mwisho uliyofanya hapa na mpaka sasa ilipofikia?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana tena Rama White TV. Nashukuru timu imeondoka salama na imefika salama. Hata kama ametuchelewesha pale airport masaa 4 nzima, timu ambayo yani unakuta mambo kibao tu, lakini yote ni mikakati tu. Unaona bwana, fitina fitina ndogo ndogo. Na yale ambayo kwetu sisi wakija kwetu unakuwa mambo safi kabisa, lakini sisi tukitokaga hapa tu sio makolo, sio sisi tukienda nchi za watu, yani sisi yani hatupokelewi yani ile kama tunavyopokea sisi hapa. Kwa maana nashukuru Mungu tumefika na timu iko salama, haina shida.
Mbona mapema fitina zimeanza kama unavyosema, au nyie kulielia mmezidi? Kwani hamkujipanga nyinyi kujua kwamba tunafika ugenini kwamba tufanye nini?
Yani kwanza nisikilize, sio kulialia. Yani nenda na kauli yako vizuri kwanza, usitengua kauli, sio kulialia. Umeniuliza timu yako vipi? Mimi nimekueleza ilivyotoka hapa, imefika sehemu fulani na imekaa muda masaa 4 airport. Unaona bwana, wachezaji hawajaruhusiwa kuondoka mpaka tunafika hotelini ni muda mrefu. Sawa, tumetoka kule ambapo tulikotoka Dubai, timu ilikotoka kufika pale muda masaa 7, pale masaa 4 ukichanganisha masaa 7 na 4 mangapi? 10 na ngapi? Siku 12 nzima. Umeelewa vizuri? Maana yake umeniuliza mwongozo wa timu imefika salama, mimi nikwambia kilichopatikana njiani na mpaka walipofika. Sasa unaniambia kulalamika, sisi tulalamike nini?
Basi MZEE Kilinge, ndio maana nikasema ni kulielia kutokana na nini? Mnajiandaa, unapo safari ni hatua, unaposikia safari ni hatua, unajiandaa kwa kadri unavyoweza kufika sehemu, hata kama kukitokea na itilafu kama hiyo ni kuvumilia. Bado tu hamjajifunza mpaka sasa hivi.
Na ndio maana tujalalamika. Umesikia klabu inatoa statement kwamba yani tumefanywa hujuma? Umewahi kusikia hiyo kitu? Umewahi kusikia? Wewe umeniuliza mimi, umeniuliza njia tulizopita. Nimekuambia njia tulizopita. Klabu hujasikia inatoa malalamiko aina yoyote, imetoa taarifa tu. Taarifa iliyotoa ndio hiyo. Na ndio maana ninakueleza. Sasa hakuna doubt nyingine tena. Timu imefika salama, nimefanya warm up mazoezi leo hivi, kwa maana ina shida. Tunaangalia Jumamosi tuchukue pointi 3 na magoli yetu 4 3. Haina shida.
Una asilimia ngapi ambazo unaweza ukawahabarisha wanahabari wa Rama White TV wapate kujua kweli wana matumaini au ndo bado hapajaeleweka vizuri katika huu mtazamo uliopo mpaka sasa hivi
Mtazamo upi?
wa Ramovic, nani huyu Mjerumani mashine, mfumo wake ndo umekliki au ile ni testi tu ilikuwa?
Wa kocha nani? Sisi kule tunaenda kuchukua pointi 3. Sisi kule tunaenda kuchukua pointi 3. Hatuna egelegele, hatuna muda wa kucheka na nyani sasa hivi polini. Tumeshachoka. Yaani muda kucheka na mtoto mdogo sasa hivi tumeshachoka. Tumeshakuwa sasa hivi tumeshakuwa na roho mbaya. Roho mbaya tumemwanzia na Mungu, tumemfanya mambo aliyomfanya, kacheua milioni 70 za Simba zokapewa na Namungo na waganga wake, kapewa waganga na milioni 70 kazicheua. Sasa ule yani wao ubaya wao waliozungumzia ndo tumeuanzia kwa Namungo wao, afu tunaenda kumfanya yule kule, afu tunarudi kwa TP Mazembe. Kule tunaenda kuchukua pointi 3 na magoli kuanzia 2 mpaka kwenda juu.
Kwanza umesemea ubaya umemwanzia kwa Namungo, kwamba Namungo umeona ni kipimo sahihi ambacho unaweza ukaenda ukaingia nacho kule Nigeria.
Kwani Namungo sio mtu? Ukiniambia mimi Namungo sio kipimo sahihi, Namungo sio mtu. Unaponiambia Namungo sio kipimo sahihi, Namungo ni timu, Namungo ni timu na ile ni timu. Hata kama wachezaji waliokuwepo kule wakubwa na wazuri na timu bora. Namungo huku yuko nafasi ya chini, hajawahi kuchukua ubingwa. Hilo sisi sio tatizo. Tunaongeza, yani tunaongeza pale tulipo mbonda Namungo, tunaongeza mara 2 yake tu. Unaona bana, tunachukua pointi 3 kwa na magoli 2, kuanzia 2. Tunachukua pointi 3 na magoli 2. Tunza hiyo clip. Tunachukua pointi 3 na magoli 2 Jumamosi. Jumamosi tunachukua pointi 3 na magoli 2.
Moto unataka kuwasha kule. Yaani sasa hivi nimekuambia hivi, hatuna muda kucheka na mtoto mdogo, hatuna muda kucheka na nyani polini, hatuna muda kucheka na mwendawazimu, hatuna muda kucheka na mbabaishaji, hatuna muda kucheka na fisadi. Yaani sasa hivi tunakuwa na roho mbaya kuliko vile walivyofikiria. Wameanzisha huu ugomvi huu, basi wanawake watatafuta pa kuzima moto. Hatutaki tukirudi, tunaenda kumbonda yule kule kwanza. Tukirudi hapa hatutaki kusikia wazee wameita media.
Kwa habari hii unayoisema kwamba asilimia zilizopo za ushindi kule ziwe ni 100 kwa 100% na mashabiki wajue kwamba unachokiongea kwamba kiko sahihi.
Yaani sio mia ziwe mia 100%. Nimekuambia tunachukua pointi 3. Iwe 100% umeziweka wewe au nimeziweka mimi. Lakini ninachokijua mimi ni pointi 3 tunazibeba kuanzia magoli mawili. Mapambano yaendelee wana Yanga. Wao wana Yanga wanapokoroga waendelee kukoroga vizuri. Wanapoombea dua zao waombe dua wasiache. Leo ni siku ambayo ya nini? Leo Alhamisi, leo ni wakeshe na madua tu na sala, na mpaka kesho Ijumaa wakeshe dua na sala mpaka kesho kutwa, kuanzia asubuhi dua na sala ziwe kanisani. Kesho Ijumaa Waislamu, kesho kutwa ni kanisani wa Kristo. Maana yake dua na sala wasiache, moja kwa moja kuiombea timu da Yanga Afrika. Ni timu ambayo watetezi wa wanyonge. Maana yake tupambane, tushikane. Hakuna muda kunyeshana vidole na hakuna muda kukaa, hakuna muda kusema nisubiri niangalie kwanza itakuwaje. Hakuna. Yaani wewe ukisema niangalie kwanza itakuwaje, unapunguza nguvu. Ongeza nguvu. Kamtafute babu yako alipo, mwambie babu, shika hii imane, hebu iombee dua hiyo timu. Kamtafute bibi yako alipo, mwambie bibi, hebu lete mkaja wako ule wa zamani ule, mimi nataka nifanye mambo yangu hapa, timu mpaka ipate ushindi kule. Kidole kimoja kivunji chawa. Nakwambia nini kila siku kauli hii, kidole kimoja kivunji chawa. Washeni moto, moto wake na moto wake kweli kweli. Mimi nakwambia kwa imani yangu, mimi ilivyokuwepo na wazee wa Kilinge wamenihakikishia kule moto utawaka na pointi 3 tunarudi nazo na magoli kuanzia mawili.
Mzee Kilinge, na kuamini maneno yako unayosema na watazamaji wa Rama White TV huwa wanakufuatilia. Maneno yako unayoyasema yanaweka katika hali ya utulivu na uhakiki ulio uhakiki wa ushindi, na klipu hii wataifuatilia vizuri ili waje wakuulize kwamba ulichokiona ndicho kinachoenda kutokea.
Mimi nakwambiaje, nilivyoongea humo ndo kinachotaka kwenda kutokea kule. Nilivyoongea humo ndo kinachotaka kutokea kule. Yanga hii wataishangaa. Yanga hii si hii waliotufunga Tabora, waliotufunga mama zao akina Azam wa lamba lamba. Umeelewa vizuri? Yanga hii wataishangaa. Hii Yanga hii aliyoimba Harmonize, Yanga hii utaifungaje? Ndio hiyo Yanga inaenda kucheza huko sasa. Yanga ya yule kocha Mjerumani. Pira limeanza pale siku ambayo na Namungo. Limeenda kuendelezwa wapi? Kule. Na tutaenda moja kwa moja mpaka wapi? Lubumbashi hapo. Umeelewa vizuri? Tunawasha moto. Mimi nakwambia mpaka tunatua hapa Tanzania, ardhi ya Mama Samia Hassan Suluhu, umeelewa, rais wetu. Mimi naamini kitu kimoja, tunatoa na pointi 6. Tunatoa na pointi 6 na magoli kuanzia 5. Kati ya 5 4 tunatua nayo hapa na magoli na pointi 6. Tunatua hapa da Yanga Africa itatua hapa airport pale na pointi 6 na magoli kuanzia 5. Mechi zote mbili. Chukua maneno yangu haya. Ila sihitaji pololo pololo mwana Yanga kulala. Hakuna kulala. Ukijijua we Yanga hakuna kulala. Ni mwendo mdundo, twende kazi. Endelea kuwasha moto. Hatuhitaji porojo, hatuhitaji nini. Tuhitaji kuongeongea vijiweni tu, kupanga panga kikosi, sio muda wa kupanga kikosi. Hii naambia mtoto mdogo atumwi dukani sasa hivi. Mtoto mdogo atumwi dukani wala gengeni, wala atumwi wapi, wala bombani. Sasa hivi muda wa wakubwa, muda sasa hivi wa kiutuzima na muda wa wakubwa umeshafika. Muda sasa hivi wa kuvaa chupi 42 92 elfu ndio muda huu, muda wa kilo mbaya yani ndio sasa hivi. Yani sasa hivi mwana Yanga ukiwa unacheka cheka, usichekecheke kama ovyo ovyo unacheka, yani usichekecheke kama unacheka unataka kuchekecheka kitu gani? Ni muda wa roho mbaya sasa hivi umeshafika. Vaa kibwaya, vaa taulo, vaa kila kitu, twende kazi. Yangu ndo hayo.
Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, ndivyo ninavyoachana na Mzee Kilinge. Kikubwa ni kusubscribe na kucomment na kulike ili uendelee kupata madini yaliyopo.
Naam.
Amisha kuaminisha 100%.
Tuko kwa Mzee Muchilo humu ndani.
Fuata hiyo utamu, utaona zaidi. Ni mwanahabari wako wa Rama White TV.
Niko kwa Mzee Muchilo humu ndani.